بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى اتباع منهج سلف الأمة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu zangu wa Kiislamu, na kuhusieni kama vile ambavyo nastahiki kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakusanya mafanikio ya kila mwanadamu kwenye sifa hii ya uchaji Mungu. Na uchaji Mungu ni kujipamba katika kila amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuacha katazo la Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala kama anavyopenda yeye mwenyewe na kuridhia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, wala takunu kallati nakadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, wala msiwe ni kama yule mwanamke ambaye naqadat ghazlaha, anafumua ule mfumo wake aliyokuwa akiufuma. Alikuwa anakamata mkeka anaufuma vizuri sana. Min ba'di quwwatin ankatha, baada ya nguvu kubwa aliyotumia katika kufuma mkeka ule. Pale Makka palikuwa pana mwanamke, kazi yake alikuwa na matatizo kidogo ya akili. Kazi yake ikifika asubuhi anakaa pahala anafuma mkeka vizuri sana, analifuma jamvi vizuri sana, anakwenda nalo, lakini ikifika jioni analifumua lote ili kesho awe na kibarua cha kuanza tena upya kulifuma jamvi hilo. Mwenyezi Mungu anatukataza kuwa kuwemo katika watu wenye tabia kama hii, yaani watu ambao wanayaanza mambo kwa upeo wa hali ya juu, wanayaanza mambo vizuri, lakini mwisho wa siku wanakuja wanayaharibu yale mambo waliyoyaanza kwa nguvu, kwa juhudi kubwa. Wakati mwingine ilitumika mali, wakati mwingine zilitolewa nafsi, wakayafanya hayo mambo, alafu baadaye inakuja mambo yale yanafifia kidogo kidogo, na kufifia kwake sababu ni wao wenyewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kuwemo katika watu wenye sampuli kama hii. Na akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwasifu waja wake waumini, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Katika waja wa Mwenyezi Mungu waumini, minal mu'minina rijalun, katika waumini kuna vidume, vidume ambavyo sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wameswadikisha yale yale waliomuahidi Mwenyezi Mungu, kwamba wakimpa ahadi Mwenyezi Mungu wataipigania dini kwa hali na mali, basi msimamo utakuwa ni hivyo hivyo. Sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wamemsadikishia Mwenyezi Mungu yale waliomuahidi. Faminhum, wapo miongoni mwao, man qadha nahbahu, wamekushamaliza jukumu lao duniani, wamekusha uawa mathalan katika uwanja wa vita, au wamekufa wenyewe. Wa minhum man yantadhir, na wako miongoni mwao wanaosubiri bado, wanaendelea kuishi duniani, lakini wapo wameshikilia msimamo vile vile kama ambavyo walimwahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatutobadilika katika jambo, tukisimama katika taa, tukisimama katika ibada, tutadumu nayo mpaka yatukute mauti. Hatutokubadilika, hatutokuwa kama yule mwanamke ambaye ameanza na juhudi kubwa katika kufuma mkeka wake asubuhi mpaka jioni. Ikifika jioni anaufumua wote, kesho anaanza kupata kazi ya kuufuma tena mkeka ule. Minal mu'minina rijal, Allah anawasifu wanaume katika sisi.
Sadaqu ma ahadullah alayhi. Wanasema wanaovyuoni katika aya hii yaweza kubebwa ihtimali kwa sababu ya tukio lililopelekea kushuka aya hii ya waumini ambao walikuwa wamemwahidi Mwenyezi Mungu, hatutorudi nyuma katika kuipigania dini yako, katika kuzitoa mali zetu na nafsi zetu ili dini ya Mwenyezi Mungu iwe juu, hatutorudi nyuma. Na kwenye hilo wakalisimamia kweli kweli. Allah anasema sadaqu ma ahadullah alayhi. Lakini wanasema wanavyoni, na wako baadhi ya waumini walimuahidi Mwenyezi Mungu mambo kwamba ya Rabbi, umetupa elimu, tutakwenda kuisimamia vile ambavyo unataka. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu linnasi wala taktumuna. Kumbuka Mwenyezi Mungu alipochukua ahadi ya watu waliopewa kitabu, watu waliopewa dhamana ya elimu, watu waliofundishwa mambo na Mwenyezi Mungu. Elimu hutunukiwa baadhi ya watu wachache katika mamia ya watu. Mmoja huibuka kati ya maelfu ya watu, hubeba dhamana ya kuufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa maelfu ya watu. Ndiyo maana utakuta ni nadra katika jamii kukutikana wasomi, na wakikutikana ni wa kuhesabika, kwa sababu ni neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwatunuku wachache katika waja wake. Kwa hivyo yule ambaye Mwenyezi Mungu atamtunuku neema hiyo, wengine wote Mwenyezi Mungu akawaacha akampa yeye. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, mtu ambaye Mwenyezi Mungu anamtakia kheri humpa utambuzi wa dini, ilmu ya kitabu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab, kumbuka Mola wako alipochukua ahadi ya wale waliopewa kitabu, yani waliopewa elimu, latubayinunnahu linnasi wala taktumuna, mtakwenda kukibainisha kitabu hichi kwa watu wala hamtokificha, mtakwenda kuitangaza elimu kwa watu wala hamtoficha. Wakati mwingine mtaonekana nyinyi mnaleta vurugu katika jamii, kwa sababu watu washayazoea baadhi ya mambo. Nyinyi mkifika mnakwenda kutekeleza ahadi mliyomwahidi Mwenyezi Mungu ya kwamba mtakwenda kukibainisha kitabu wala hamtokificha, mtaonekana ni wabaya wakati mwingine. Wakati mwingine mtapigwa vita vya maneno, vita vya vitendo vya huku na kule, mtapigwa vita hivyo. Lakini hii ni ahadi iliyochukuliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Latubayinunnahu linnasi wala taktumunahu, mtakwenda kukibainisha kitabu kwa watu wala hamtokificha. Wako baadhi ya watu walichukua ahadi hiyo na wako katika msimamo wa kuitekeleza ahadi hiyo. Mwenyezi Mungu anasema sadaqu ma ahadullah alayhi, wamesadikisha kile walichomwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faminhum, wako miongoni mwao, man qadha nahbahu, wale ambao wamekwisha tekeleza na kumaliza majukumu yao, ima kwa kufa au bado wako hai, lakini wanatekeleza majukumu kama walivyomwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya kubadilika. Wa minhum man yantadhir, na wako miongoni mwao wanaosubiri kufa bado, lakini wameshikilia msimamo vile vile. Wama badalu tabdila, wala hawakubadilika hata kidogo kwenye kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu kwa jihad au kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu kwa ilmu, kwenye kulingania hawajabadilika tokea walivyoanza mpaka walivyo hivi sasa, na mauti yanafika kuwakuta wako katika msimamo vile vile. Wala takunu kallati nakadhat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Mwenyezi Mungu kakataza mtu kubadilika, kurudi nyuma kwenye msimamo wa jambo, hususan kwenye ahadi aliyomwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama mwanamke ambaye alikuwa anatumia juhudi kubwa kuufuma mkeka wake, kisha ikifika jioni anaufumua. Mwenyezi Mungu amewasema vibaya watu ambao amewatunuku neema ya ilmu, neema ambayo wanapewa wachache katika watu, sio wengi wanaopewa. Wengi wanatakiwa wamkusanyikie mmoja au wawakusanyikie wachache wasome. Ni mara chache sana kuwakuta wasomi wengi katika jamii moja. Jamii hiyo Mwenyezi Mungu ameipenda sana hiyo.
Sasa Mwenyezi Mungu anakemea vikali ikitokea kuna mtu amempa neema ya ilmu, amemchagua awe ni wakala wa kuwaamrisha watu mema na kuwakataza watu mabaya, kuwafundisha watu dini, kisha arudi nyuma aiwache neema hiyo, aangalie vitu vingine mbalimbali vya kidunia. Anafumua ule mkeka ambao amekwisha kuufuma kwa nguvu zote miaka mingi. Anasema watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath dhalika mathalu al-qaumi alladhina kadhabu biayatina faqsus al-qasasa la'allahum yatafakkarun saa mathalan alqaumu alladhina kadhabu biayatina wa anfusahum kanu yadhlimun. Mfano mmoja mbaya anaotumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumhusu mwanadamu ambaye amepewa neema ya ilmu, amepewa neema ya kitabu, halafu fanabadhuhu waraa dhuhurihim washtarau bihi thamanan qalila, wakaichukua neema ya Mwenyezi Mungu ya elimu wakaitupa nyuma ya migongo yao. Waraa dhuhurihim washtarau bihi thamanan qalila, na ikafikia wakati wanatafuta pesa za kidunia, wanatafuta vitu vya kidunia kwa kupitia ilmu walizonazo, sio tena kutafutia radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni pahala pamoja pazito sana. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watlu alaihim, wape habari wasomee hawa, naba alladhi atainahu ayatina, habari ya yule mtu ambaye tulimpa aya zetu. Kuna mtu Mwenyezi Mungu alimtunuku akampa elimu ya kitabu, watu waende kwake wakamjue Mola wao kupitia yeye, watu waijue haki na batil kupitia yeye, yeye awe ni ufunguo sababu ya watu kuingia peponi kwa wepesi. Atainahu ayatina, lakini kwa masikitiko makubwa, fansalakha minha, akaona yeye kwamba hazimfai. Kwa nini iwe yeye? Dini inambania mambo yake. Fansalakha minha, akajivua na neema ile ya aya ya Mwenyezi Mungu, kitabu cha Mwenyezi Mungu akakichukua akakika pembeni, akasema hichi hakinifai. Yaani akaacha msimamo wa sawa aliyokuwa nao, aliyopewa na Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu akihudumikia dini. Dunia ilipomfungikia akaacha mambo ya dini akayaweka pembeni, imma jumlatan au ba'daha, imma aliacha moja kwa moja au kaacha baadhi. Mwanzo alikuwa hivi akitangaza dini kwa msimamo sawa sawa, watu wakinufaika na yeye. Sasa hii imekuwa watu walionufaika na yeye wanamtizama yeye kwa jicho la huruma. Wako baadhi ya watu wanafikia katika hali kama hiyo. Kuna baadhi ya watu walipokuwa katika kazi ya dini sawa sawa, wakiifanya sawa sawa, watu wengi waliacha maovu kupitia wao, wakaja katika dini kwa sababu ya wao. Sasa leo imekuwa wao wamerudi nyuma, wameacha dini. Wale watu waliokuwa waovu pale mwanzo wakaacha maovu kwa sababu ya hawa wema. Leo imekuwa wale ndio wanawasikitikia wale wema waliokuwa sababu ya wao kuacha maovu. Wako baadhi ya watu katika jamii hufikia katika level kama hiyo, kurudi nyuma katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku wao. Fansalakha minha, akajivua nazo, akijivua nazo, faatba'ahu shaitan, shaitani akapatiliza pale pale, fakana min alghawin, akawa ni katika watu wenye kupotea kabisa kabisa katika mstari wa sawa sawa. Na hivi ndivyo mambo yalivyo. Kila mmoja katika sisi ana njia yake ya udhaifu ambayo akiifungua shetani hupatiliza hapo hapo. Kuna baadhi yetu shetani hawezi kuwaingia kwenye mambo ya matamanio, ni kugumu huko. Kila akiwafungulia milango ya matamanio, anasa za wanawake, hafanikiwi. Akiwafungulia dunia huko nje, hafanikiwi. Lakini Allah nani, shetani anawangoja katika mianya midogo midogo. Kuna mianya midogo midogo, kila mmoja na udhaifu wake. Kuna wengine udhaifu wao ni kwenye kusimamisha swala tano tu basi, swala za faradhi tu basi.
Kwenye yote huko nje huwezi kumpata, kwenye uzinifu humpati, kwenye ulevu humpati, yuko madhubuti, lakini ni mzembe kwenye swala, ni mzembe kwenye kuipata swala ya alfajiri kwa jamaa, ni mzembe kwenye kuipata swala ya isha kwa jamaa. Hapo tu shetani kamkamata. Sala mbili tu zinakwenda kumwangamiza, ambazo Mtume kasema athqalu salawati ala almunafiqin. Mathalan, swala nzito mno kwa wanafiki ni swala ya isha na swala ya alfajiri. Walau ya'lamuna ma fihima, na lau wangelikuwa wanajua kitu gani kinapatikana katika swala mbili hizi, minal ajri, katika ujira, la atauhuma walau habwan, wangeliziendea hata kwa kusota. Mtu anaumwa nyumbani kwake, anasota, anatoka nyumbani mpaka anakuja msikitini, la atauhuma walau habwan, kwa ujira uliomo katika swala ya alfajiri na swala ya isha. Sasa kuna baadhi ya watu kwenye hizo tu shetani akawaona udhaifu wao akawafilisha hapo, lakini kwenye mingine hawapati. Na kuna wengine ni madhubuti kwenye ibada, shetani kila akijaribu kuwatoa katika ibada hawapati, lakini ni madhaifu katika mambo ya wanawake. Wakiufungua mlango kidogo wa wanawake, shetani hapo hapo anapatiliza, fa atba'ahu shaitan. Hapo hapo kwenye mlango wa wanawake kuna baadhi ya watu wanafeli, na kuna baadhi ya watu hawafeli kwenye wanawake, lakini kwenye pesa ni shekhe mzuri, kwenye kuzungumza anazungumza vizuri, ukimsikiliza huwezi kusinzia kabisa kabisa, ni mtu anajua kuzungumza vizuri, lakini mlete kwenye mambo ya pesa uone ni mtu khain, hujapata kuona. Ni mtu mwenye khiana, hujapata kuona. Anadaiwa kila kona, siku kila mmoja akianza kusema mimi namdai yule, unamdai yule, na mimi namdai, na mwingine karuka, na mimi namdai, na mwingine karuka, na mimi, watu wote msikiti mzima safu mbili wanamdai yeye. Imamu akiswalisha mzuri, akitoa mawaidha mkali, lakini kwenye jambo hilo ni jambo moja zito sana kwake yeye. Kila mmoja ana wepesi, ana udhaifu wake, akiufungua fa atba'ahu shaitan, shaitan anampatiliza hapo hapo, fakana min alghawin, hatimaye anakuwa ni katika watu wenye kupotea na kuanguka katika mabonde. Allah anasema walau shi'na la rafa'nahu biha, lau sisi tungelitaka tungelimnyanyua yeye kwa hizo aya alizopewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwanyanyua baadhi ya watu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yarfa'u biha aqwamun wa yadh'u aqwaman wa yadh'u biha akharin. Mwenyezi Mungu kwa kitabu hiki huwanyanyua baadhi ya watu na huwaeka chini baadhi ya watu wengine. Lau shi'na, lau kama tungelitaka, la rafa'nahu biha, tungelimnyanyua juu akanyanyuka, hadhi yake ikaheshimiwa. Kabila lake ni duni, lakini watu wanamheshimu kwa ilmu na kitabu alichokibeba. Rangi yake inachukiza, haipendezi mbele za watu, lakini watu wanamheshimu kwa ilmu ya kitabu cha Allah. Umri wake ni mdogo, lakini heshima anayopewa mbele za watu ni kubwa kwa sababu ya ilmu ya kitabu alichokibeba na mbele za watu, kitabu cha Allah. Yarfa'u biha aqwaman, Mwenyezi Mungu huwanyanyua kwa dini, kwa kitabu hiki, kwa ilmu baadhi ya watu. Wayadha'u biha akharin, na kuna wengine Mwenyezi Mungu atawaporomosha. Walikuwa washaonekana daraja za juu katika jamii, lakini Allah atawaporomosha baada ya kuamua wao kukiacha hichi kitabu, imma moja kwa moja au kuanza kuyadhoofisha yale maamrisho na makatazo yaliyomo katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Sasa ikawa yale maamrisho na makatazo wanayachezea chezea. Allah anasema walau shi'na la rafa'nahu biha, sisi tungelitaka tungelimnyanyua daraja huyu kwa kitabu hicho, kwa sababu ni kitu cha thamani kinachonyanyua watu. Lakini walakinahu akhlada ila al-ardi, lakini yeye amechagua kukita katika ardhi, amechagua maisha ya kidunia, watabaa hawahu, na akafuata matamanio ya nafsi yake. Sasa akaona kuna jambo la kidunia linampatia kipato kikubwa kuliko dini. Dini haimpi lolote zaidi ya lawama tuna masimango. Tena na ule msimamo alionao ndo kabisa unamsababishia kusema mbele za watu, Wahabi huyo, kadha kadha kadha, anasema yote ya nini haya? Mimi kusemwa mbele za watu maneno kila siku, tukikataza hichi tunaonekana wabaya, kikisemwa hichi tunaonekana wabaya, yote ya nini? Halafu sipati lolote katika dini mimi, kukauka mate tu mbele za watu kadha kadha kadha. Lakini Nikiingia kwenye mrengo fulani huku napata kitu. Ittabaa hawahu, akafuata matamanio ya nafsi yake. Na wakati mwingine huambiwa, e bwana, wewe hufanani na mambo hayo, wewe ni msomi, jamii ya watu itakutizama vipi? Lakini kwa sababu nafsi imekwisha kumili pale, nafsi imekwisha kuchagua pale. Allah tabaraka wa taala asema tungelitaka tungelimnyanyua kwa ilmu tuliyompa, lakini kwa sababu kaamua kuchagua dunia, dini si chochote si lolote, hata ikiharibika yeye hana matatizo, hana wasiwasi, na muhimu matamanio ya nafsi yake tu ayashibishe. Wattabaa hawahu, akafuata matamanio ya nafsi yake. Mwenyezi Mungu anasema kwa sampuli hii hatuwezi kumnyanyua mtu kama huyo mwenye kufuata matamanio ya nafsi yake. Na baadhi ya wakati huwa mtu anapoyafuata matamanio ya nafsi yake huwa kama anayaabudu, hata mseme nini nyie, yeye hawachi. Na Mwenyezi Mungu akasema, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa. Hivi umemuona yule ambaye, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, umemuona yule aliyefanya Mungu wake ni matamanio ya nafsi yake, vile nafsi yake ilivyotaka imeamua, nafsi inamwambia hapa ndo hapa hapa, kiuhakika ni pahala paovu. Yeye ameacha dini, ameshika huko, ni pahala paovu, lakini nafsi ishampeleka huko. Naam, wa adallahu Allahu ala ilmin. Angalia maneno mazito ya Mwenyezi Mungu. Allah akamwacha apotee pamoja na elimu alionayo. Si kwamba huyu si msomi, ni msomi, anajua anachokifanya, lakini kwa sababu nafsi yake ishaamua hapa, semeni msemavyo, yeye hatoacha yale matamanio ya nafsi yake. Wa khatama ala sam'ihi, Mwenyezi Mungu ametia vizibo, vizuizi katika usikivu wake, hasikii dalili yoyote mtakayompa huyu. Wa qalbihi, na moyo wake Mwenyezi Mungu ameutia kizuizi, hatofahamu tena huyu. Hata asome maelezo wanavyoni, ataona wanavyuoni ndio wamekosea, yeye kafahamu sawa sawa. Anasema lazima turekebishe ufahamu sahihi, mwanzo tulifahamu vibaya, hivi sivyo hivi, ndivyo ni hivi tulivyofahamu sasa hivi, ili hali ya kuwa ni upofu kabisa. Wajaala ala basarihi ghishawa, na Mwenyezi Mungu akajalia kwenye macho yake kizuizi, haoni tena haki. Allah anauliza, faman yahdihi min ba'dillah, mtu kama huyu ni nani atakayemuongoza baada ya Mwenyezi Mungu kumwacha kupotea? Aljawabu la. Kimebakia ni kumuombea dua tu, Allahumma hadi qaumana fa innahum la ya'lamun. Bas, ya Rabbi, muongoze huyu, hajui alifanyalo. Kuna baadhi ya watu wako katika sampuli kama hiyo, wamepewa ilmu na Mwenyezi Mungu, neema kubwa, tena ilmu ya haki, ilmu ya sunna, wakati mwingine ilmu ya tauhid, wakaivua wakaiweka pembeni, wakafuata matamanio ya nafsi zao. Allah anasema tungelitaka tungeliwanyanyua daraja kubwa duniani, na mbele ya Mwenyezi Mungu wangekutana na mafikio mazuri, lakini wao wamechagua kubakia na kupata maisha mazuri duniani na wakafuata matamanio ya nafsi zao. Sasa Mwenyezi Mungu akawapigia mfano aswa almithali, mfano mbaya zaidi katika mifano yenye kupigiwa wanadamu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, famathaluhu kamathalil kalbi, mfano wake ni kama mfano wa mbwa. Mbwa, subhanallah. Leo hii duniani mwanadamu anapoambiwa wewe mbwa wewe, neno hilo uzito wake, anaweza kugombana na mtu akapigana na mtu mpaka wakauana wakamwagana damu. Mimi mbwa, mimi mbwa. Mbwa katika viumbe vibovu, viumbe vichafu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuona sampuli yoyote ya kusafisha najisi ya mbwa isipokuwa mpaka mtu akoshe mara saba moja kwa mchanga. Yule nguruwe ambaye yeye ni mchafu, ni khabithi, ana uchafu bakteria wa hatari kuliko mbwa, basi hakoshwi mara saba moja kwa mchanga. Hukoshwa ikisha kusafika pahala imekwisha. Mbwa pekee ndiyo kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wasallam wametufundisha akiweka maji maji yake, matemate, mafua hivi, madenda madenda, mkojo, maji maji yake Yakiingia pahala, hapo pahala hapasafiki mpaka kiyama, labda pakoshe mara saba moja kwa mchanga, au katika riwaya mara saba ya nane kwa mchanga. Mbwa huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampigia mfano mtu ambaye mwanzo alipewa ilmu akaishikilia vizuri, akaenda nayo, akaona haina manufaa, akaiwacha moja kwa moja au asiwache moja kwa moja, lakini akawacha msimamo wa haki. Baada ya kujua huu ni msimamo wa haki, akarudi nyuma akatanaza. Sasa imekuwa anatetea misimamo ya batil, na ile misimamo ya haki aliyokuwa akiijua sasa imekuwa kuipiga vita. Famathaluhu kamathali kalbi, huyu mtu ni kama mbwa. In tahmil alayhi yalhath, mbwa bwana, ukimfanyia vishindo humkuta anatoa ulimi nje, au tatrukuhu yalhath, au ukimwacha usimfanyie vishindo pia utamkuta kila kati limi nje tu, limi nje tu. Umfanyie vishindo atakubwekea, hujamfanyia vishindo atakubwekea. Hivi ndiyo mfano Mwenyezi Mungu aliopiga, mfano wa mbwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapiga mifano mbalimbali katika kitabu chake, na wala kwa Mwenyezi Mungu hakuna tusi, viumbe vyote ni vyake, anapiga mfano anavyotaka. Inna Allaha la yastahi, hakika Mwenyezi Mungu haoni haya, an yadhriba mathalan ma, kupiga mfano wote. Mathalan ma, ameleta tanwini ya nakira kisha mbele imekuja ma. Kwenye lugha hapa pana maana kubwa. La yastahi an yadhriba mathalan ma, Mwenyezi Mungu haoni haya kupiga mfano wote. Ba'udhatan fama fawqaha, iwe ni mfano wa mbu, mdudu mdogo kama mbu anaweza kumpigia mtu mfano dhaifu kama huo, fama fawqaha, au mfano uliokuja juu ya hapo. Mfano wote Mwenyezi Mungu anapiga. Na Mwenyezi Mungu akichagua mfano kama huo, basi Mwenyezi Mungu ujue mfano mbaya huo. Huoni wewe kwenye kuswali Mtume amekataza mtu asiswali akisujudu asilaze mikono yake chini. Kwa nini? Akasema dhalika mbisatul kalbi, kwa sababu huo ni mkao hukaa mbwa. Mbwa akikaa hukaa hivi kunyosha mikono. Asinyooshe mmoja wenu, la yabsutu ahadukum dhira'aihim bisatal kalbi, asinyooshe mmoja wenu dhiraa zake mbili kama anavyozinyoosha mbwa. Huyu ni mbwa, na mbwa ni katika wanyama ambao akipita kwenye swala, mtu anaswali hivi, mbwa akipita huvunja swala ya mtu moja kwa moja, moja kwa moja swala huvunjika. Mbwa. Leo mfano huo anapigiwa mtu ambaye alipewa ilmu na Allah subhanahu wa ta'ala, kwenye nafasi tukufu, kwenye nafasi tukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika malaika wote, ndege waliopo angani, samaki waliopo baharini, viumbe vyote, la yusalluna ala muallimi nnasi alkhaira, wanamuombea rehma kwa Mwenyezi Mungu mtu mwenye kukaa pahala kuwafundisha watu kheri. Yeye anaombewa dua na viumbe hivyo. Hivi tizama nafasi ya huyu mtu, ni nafasi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo anajivua, anajiondosha mwenyewe kwa kuachana na hayo, au asiachane nayo moja kwa moja, lakini akaficha haki kwa batil, akachanganya haki na batil. Na Mwenyezi Mungu amekataza, wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun, msichanganye haki na batili, kwa sababu matokeo yake mtaificha haki hali ya kuwa mnajua. Wako baadhi ya watu wakafanya hivyo. Famathaluhu kamathali alkalbi, Mwenyezi Mungu anasema mfano wao watu hawa ni kama mfano wa mbwa. Dunia wanataka na akhira wanataka, ndo maana yake hiyo. In ta'mil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath, dhalika mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayatina, huu ni mfano wa watu ambao wamezikadhibisha aya zetu. Faqsusil qasas la'allahum yatafakkarun. Allah anamwambia Mtume, simulia visa kama hivyo ili watu wapate kutafakari. Hakuna ruhusa ya mtu kuacha dini kwa sababu ya dunia. Hakuna ya mtu kubadilisha msimamo wa haki aliyokuwa nao baada ya kujua kwa sababu ya mambo ya kidunia. Itasemwaje bwana, jamii ilivyo hivi sasa, ukiyasema haya yataonekana hivi, watu wakarudi nyuma, wakaacha misimamo ya haki wanayoijua.
Sasa wakaikanyaga na wakaigeuza ikaonekana kuwa ndio misimamo mibaya, misimamo ya batili. Ile misimamo ya batili miaka na dahari waliokuwa wakiikanusha mwanzo, sasa imekuwa ndio misimamo ya haki. Allah anasema saa mathalan alqaumu alladhina kadhabu biayatina wa anfusahum kanu yadhlimun, au kama qala subhanahu wa ta'ala, ni mfano mbaya mno wa watu ambao watazikadhibisha aya zetu. Huo mfano tunaupigia, mfano wa mbwa, mfano mmoja mbaya sana. Wa anfusahum kanu yadhlimun, na nafsi zao wamekuwa wenyewe ni wenye kuzidhulumu. Huu ni utangulizi ndugu zangu wa Kiislamu na uleta ili tufahamu uzito wa jambo la mtu kubaki katika msimamo wa dini na kutokubadilisha kabisa kabisa pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagua. Neema kubwa amekupa ya kufahamu haki, stick hapo hapo, kamata hapo hapo, wama badalu tabdila, usibadilike hata kidogo. Hapo umekamata kaa la moto kwenye dini pahala popote, wewe uwe mzungumzaji au usiwe mzungumzaji, kushika dini tu kwenye ulimwengu hivi sasa umeshika kaa la moto. Usirudi nyuma, usiwe ni mwenye kupatuka mipaka katika dini yako hiyo, ukatia mambo ukayafanya mazito. Shika dini katika mstari uliowekwa sawa sawa, wala usiwe mzembe kiasi cha kwamba imefikia pahala ya haramu wewe ukawaambia watu hakuna tatizo, hilo ni la sawa, msiwaingilie watu katika mambo yao. Yafika watu wanafanya mambo ya shirk, baadhi ya watu wakasema hakuna tatizo, sio shirki hizo kabisa kabisa. Min ajabil ajaib, shirki za wazi, watu waliokuwa wakizipinga miaka nenda miaka rudi, wengine wakashiriki kabisa kwa mikono yao, na wakiambiwa jamani, msifanye mambo ya hatari, wakawaambia watu tuwacheni, tupo katika jihad fi sabilillah, tukifa katika mambo haya ni jihad. Baada ya miaka kadhaa kupita, wasema hakuna tatizo kuyafanya yale mambo, sio ushirikina tena. Miaka iliyopita nyuma mtu alishiriki kuyapiga kwa mkono wake. Hiki ni kiasi kikubwa cha kuwa na uzembe katika dini. Al-Imam Al-Fawzani hafidhahullahu ta'ala anasema atakiwavyo kuwa Muislamu, nahnu lasna ma'al mutashaddidina, sisi hatuko pamoja na watu ambao katika dini yao wanatia uzito sana, dini wanaitia uzito kwa mambo magumu. Walasna ma'al mutasahilina, lakini pia vile vile hatuko pamoja na watu wenye kufanya uzembe katika dini. Amri za Mwenyezi Mungu wakazizofisha kiasi cha kwamba watu wakatahayari. Lo, watu waliokuwa hawajasoma wakiatizama mambo wanajua kwamba huu ni uovu. Leo anakuja mwanachuo anasema hakuna uovu, watu wakatahayari, wakaacha mdomo. Sheikh anasema hatutakiwi kuwa kule wala hatutakiwi kuwa kule, wa innama nahnu ma'al mutawassitin, hakika sisi tunatakiwa kuwa pamoja na watu ambao wanakuwa kati na kati katika dini. Vile Mwenyezi Mungu anataka tuko hivyo, vile Mwenyezi Mungu hataki tuko hivyo. Afurahi yule akasirike yule, si tatizo. Hunipi kula wala hutonipa pepo wewe, hutoniondoshea maradhi wala hutonikinga na moto wewe. Kwa hiyo chukia mwenye kuchukia, furahi mwenye kufurahi. Furaha yako hainizidishi wala hainipunguzi. Hatutakiwi kuwa huku wala huku. Mwenyezi Mungu anasema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, sisi tumekujalieni nyinyi, tumekufanyeni nyinyi kuwa ni ummatan wasata, umma uliokuwa bora unaokaa kati na kati katika mambo, haupetuki mipaka ukaifanya dini kuwa ni nzito. Innama bu'ithtum muyassirin walam tub'athu mu'assirin. Mtume ambaye masahaba zake, nyinyi mmepelekwa mkawafanyie watu dini nyepesi, wala hamkuopelekwa mkawafanyie watu dini nzito. Walan yushadda dina ahadun illa ghalabahu, na hakuna yoyote atakayefanya dini hii kuwa ni nzito isipokuwa itamshinda, itamtokea puani tu. Mwenyezi Mungu anasema ma yuridu Allahu bikum yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu awatakia watu wepesi, hawatakii watu uzito. Hatutakiwi kuwa ni watu wenye kutia uzito, tukamkufurisha asiyekuwa kafiri, tukamwita mshirikina asiyekuwa mshirikina, tukamtia katika bid'a asiyekuwa mubtadi. La, kila kitu kinawekwa pahala pake. Lakini pia hatutakiwi kumnyamazia yule mushriki anafanya ushirikina, halafu tusimwambie kwamba wewe ni mushriki kwa sababu tu itakuwaje kwenye jamii itasema. Hatutakiwi kumwambia Kumnyamazia kimya yule mtu mwenye kuleta uzushi katika dini, akachafua mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bid'a kupamba moto, kila kukicha bid'a zinakuja juu, halafu tukaona tabu kumwambia wewe ni mubtadi, wewe ni mzushi, kwa sababu jamii itafarakana. La, hutakiwi kumsema asiyestahiki na hutakiwi kumwacha anayestahiki. Kaa kati na kati, kila kitu kiweke pahala pake. Anayestahiki kupewa jambo mpe jambo, na asiyestahiki kupewa usimpe jambo. Hivi ndivyo maulama wanavyotufundisha kuwa katika janibi ya dawa, katika uwanja na majali ya dawa, tumegawanyika walinganizi katika sehemu hizi kumbi. Wako baadhi ya watu ambao wanatia mkazo katika dini mpaka kupindukia. Asiyewafikiana na wao katika jambo, huyo huwa hafai, ima atambue ni mubtadia au atambue ni hizbi au atambue kadha, au watu wako na wanajulikana mitaani, hawa ni minal mutashaddidin. Na kuna watu ni katika watu wenye kufanya uzembe katika dini, mishirki inaonekana waziwazi, bid'a zinaonekana waziwazi, kufru zinafanywa waziwazi, lakini wanawaambia watu hapana, hiyo sio kufru, hiyo bado hawajakufuru wao, ni maneno ya kufru ya waziwazi. Hii imegawanyika katika dini, ad-dinu baina al-ifrati wat-tafrit. Ikagawanyika sasa baina ya watu mapande mawili, wengine wako huku, wengine wako huku. Amesimuliwa, imenukuliwa kwa al-Imam al-Auza'i rahimahullahu ta'ala, anasema katika kitabu al-I'tidalu fi at-Tadayyun, anasema ma min amrin amara Allahu bihi illa aradahu ash-shaytanu bi khaslatayn la yubali ayyahuma asaba, hakuna jambo lolote ambalo Mwenyezi Mungu ameliamrisha isipokuwa kwenye jambo hilo shetani huingia kwa sampuli mbili. Ma min amrin, hakuna jambo lolote lile unaloliona wewe, amara Allahu bihi, ambalo Mwenyezi Mungu ameliamrisha, ni jambo ambalo limewekwa katika dini, katika sheria, ni katika mambo ya dini, illa aradhahu Allahu ay ash-shaytanu bi khaslatayn, isipokuwa shetani huliingia jambo hilo katika sampuli mbili, na akiliingia jambo hilo, la yubali, yeye huwa hajali kabisa kabisa, ayahuma aswaba, moja katika mawili haya wewe utaingia kwenye lipi? Yeye popote utakapoangukia yeye kashafurahi. Wewe ukiangukia kulia yeye kafurahi, ukiangukia kushoto yeye kafurahi. Anasema alghulu wat-taqsir, mambo mawili haya mawili. La kwanza ni kupetuka mipaka katika dini. Akifanikiwa shaitani kumwangusha mja huko kwenye kupetuka mipaka katika dini, kashangamia mtu, kashangamia kabisa. Anasema Mtume, iyyakum walghuluw fi din, iyyakum walghuluw fi din, tahadharini na kupetuka mipaka katika dini, fa innahu ahlaka man kana qablakum, kupetuka mipaka katika dini kumewaangamiza waliopita kabla yenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema halaka almutanatti'in, halaka almutanatti'un, halaka almutanatti'un, halaka almutanatti'un, mara tatu. Wameangamia wenye kupetuka mipaka katika maneno yao na vitendo vyao. Almutanatti'un yani almutaammikun, ni watu wenye kwenda mbali fi kalamihim, katika maneno, katika vitendo, dini wakaifanya nzito. Watu hao Mtume anasema wameangamia. Lakini upande huo ni upande mmoja tu, kuna upande mwingine vile vile ni mpande mmoja mbaya sana, upande wa at-taksir, upande wa kufanya uzembe katika dini, kila kitu hakuna tatizo. Bid'a, mlango mmoja Mtume aliufungua vibaya sana, akauzungumza vibaya sana, watu wakauzungumza kimchezo mchezo, hakuna tatizo, muhimu linafanana fanana na dini, linapendeza, twendeni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wafa'alu alkhaira, fanyeni khairi, wama taf'alu min khairin falan yukfaruhu, au kama qala Allah Subhanahu wa Ta'ala, na lile lolote, wama yaf'alu min khairin falan yukfaruhu, lolote katika mambo ya khairi watakalolifanya watu Mwenyezi Mungu hatolikataa. Kwa hiyo basi wewe jambo lolote linalokuwa zuri tu basi lipeleke. Mwanadamu hawezi kujua kheri mpaka aelekeze jamaa. Kazaliwa kaja hapa hajui kitu. Wakati mwingine mwanadamu anaweza akaliona jambo kuwa ni kheri, kumbe jambo hilo ni shari.
Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, huenda ukapenda jambo ukaliona zuri, kumbe hilo jambo ni baya kwako wewe. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu ndo mwenye kujua, nyinyi hamjui. Hivyo huwezi wewe kusema hili nimeliona zuri, kwa hivyo nalifanya, Mwenyezi Mungu atanilipa kwa zuri hili. Ikawa Mwenyezi Mungu hakukufundisha zuri hilo, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, wewe huwezi kujua, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua. Kwa hivyo ukafunguliwa mlango huo, mambo ya kishirikina ya kumshirikisha Mungu yakapambwa mbele za watu, yakaonekana ni mepesi kabisa kabisa katika jamii za watu, watu wakafanya uzembe kama huo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo hili amezileta aya akitutaka sisi tuzingatie. Aya ya kwanza amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kulla albasti fataq'uda maluman mahsura. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, usiufanye mkono wako sawa na kuwa umefungwa kwenye shingo hivi. Hapa Mwenyezi Mungu anakataza jambo, wewe usiwe bakhili ikawa wewe hutoi. Mfano wako wewe ni sawa na mtu ambaye mkono wake umefungwa hivi, yani haukunjuki kumpa mtu, uko hivi siku zote hivi. Huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akageuza na upande wa pili, wala tabsutha kulla albasti, wala ukiwa unatoa usikunjue ukawa unatoa chote. Hiyo pia haifai katika dini, kwamba wewe ndio umekuwa unatoa tu unatoa, hujali uko nyumbani kukoje huko wewe, mpaka ikafikia pahala wewe mwenyewe sasa wataka upewe. La, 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 la. Unatoa kwa kiasi cha haja, usiwe mbakhili, na unapotoa unatoa kwa kiasi cha haja. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuweka kati na kati. Hili ni jambo moja la kwanza kwenye jambo la kutoa. Kwenye aya nyingine katika Suratul Furqan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina idha anfaqu, na waumini ambao ni ibadur rahman, pindi wanapotoa mali zao, pindi wanapotumia matumizi yao, lam yusrifu, hawafanyi israfu, hawapetuki mipaka, walam yakturu, wala hawajibani sana wakajifinya sana. Mtu mpaka maji ya kunywa anayapigia hesabu, maji ya kunywa, kunywa anakunywa mwenye, si kama anakunywa mwingine. Maziwa yale anakunywa yeye, anapata vitamins, sijui protein anapata yeye. Basi mtu anafikiria nikinunua maziwa hapa nitabakiwa na shilingi ngapi? Nikibakiwa na ile itakuwa hivi, itakuwa hivi. Lo, maziwa hanunui maziwa, maziwa shilingi 60. Maziwa shilingi 60 yashapiga hesabu mbali. Ah, lo, sema wacha kesho, kesho ipo. Ubakhili umekuwa kiasi kama hicho. Mke wake mwenyewe, watoto wake mwenyewe hawavalishi wala hawalishi. La, Mwenyezi Mungu anasema idha anfaqu lam yusrifu, watu hawatakiwi kupetoka mipaka, wala yakturu, wala hawatakiwi kuwa na ubakhili, kujibinya sana. Wakana baina dhalika qawama, wanakuwa baina ya hayo, kati na kati, ndio wanasimama hapo. Anatumia mali zake si kwa israf wala si kwa ubakhili. Mwanachuoni mmoja anaitwa al-Imamu Ibn Juzai rahimahullahu ta'ala anasema kwenye kauli aliyosema Mwenyezi Mungu, wala taj'al yadaka maghlulatan, anaifasiri ili tuipate ile faida cream ya makusudio mbele ya wanavyuoni. Anasema isti'aratun fi ma'na ghayati al-bukhli. Mwenyezi Mungu ametumia isti'ara, ameazima maneno. Ukitizama uhalisia kinachozungumzwa sicho kinachokusudiwa. Amefanya isti'ara katika kuonyesha upeo mkubwa wa ubakhili. Kaanna albakhila habasat yadahu anil i'ta'i au hubisat yaduhu anil i'ta'i, kana kwamba mtu bakhili mkono wake umefungwa au umefungwa kwenye shingo hivi. Kwa hiyo yeye anapokwenda akimkuta maskini akamwambia nisaidie, ambia mimi siwezi kukusaidia, si unaona mikono yangu hii hata haiwezi kuingia mfukoni. Ndio hivi atembea yeye, ndio hoja yake, nisaidie, unaona mikono hii haiendi mfukoni ikakunjuka. Ndio kana kwamba hivyo, huo ni upeo mkubwa wa ubakhili. Washuddat ila unuqihi, na ukafungwa ukakazwa katika shingo zake. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wala tabsutha kulla albast, usikunjue mikono ukunjufua moja kwa moja.
Hapa pia vile vile isti'aratun fi maana ghayati aljudi, anapiga mafumbo Mwenyezi Mungu katika kukusudia ule upeo mkubwa wa utoaji wa kufanya ukarimu. Haitakiwi kuwa hivyo, mali yote ukaitoa mpaka watu wako wa kukurithi wakakosa cha kurithi kwako wewe, kwa sababu wewe wazagaza. La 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 la. Innaka antadhara warathataka aghniyaa khairun laka min antadharahum alatan yatakaffafuna an-nas. Mtume anamwambia sahaba wake Saad ibn Abi Waqqas, wewe ukiwaacha warithi wako wana uwezo mzuri baada ya kuondoka wewe, hiyo ni bora kwako kuliko kuwaacha wao ni mafakiri wanaombaomba watu. Kwa hivyo usitoe mali yako yote. Mwenyezi Mungu anakataza, fanaha ani tafriti. Hapa ndio penye makusudio sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fanaha ani at-tarafaini, Mwenyezi Mungu akakataza pande zote mbili. Hapa ndipo kwenye makusudio, akakataza huku na huku. Wa amara bitawassuti bainahuma, na akaamrisha watu wakae kati na kati baina ya pande zote mbili hizi, usivuke mipaka wala usiwe mharibifu sana. Akasema ka kaulihi ta'ala, haya ni kama mfano wa kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema idha anfaqu lam yusrifu wa lam yakturu wa kana baina dhalika qawama. Wanapotoa mali zao, wanapotoa matumizi yao, hawafanyi israf, ule ukarimu ukawa mkubwa mpaka nyumbani watu huko wakawa wanakosa mambo. Walam yakturu, wala hawafanyi ubakhili, hatoi mtu mkono umefungwa, la, kana baina dhalika qawaman. Haya yote nayataja mpaka tuelewe ya kwamba kuna hali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezichunga kwetu na amezikataza kwetu kuwepo. Katika majali ya da'wa tumeingia katika mtihani huu sisi. Mmoja katika wanavyuoni Sheikh Ahmad ameandika maelezo haya yafuatayo. Anasema inqasama an-nasu illa man rahima rabbi ila qismaini fi ad-da'wati ila Allah. Hapa ni pahala sasa ndio tunakwenda kwenye maudhui yetu tunayokusudia. Katika jambo la da'wa, wallahi, katika mambo yenye thamani katika ulimwengu huu ni hili jambo la da'wa. Kupatikana watu kuamrisha mema na kukataza mabaya, hakuna katika mambo yenye thamani baada ya neema ya Uislamu. Subhanallah, jambo la kuamrisha mema, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Sisi tumeteuliwa kuwa umma bora kwa sababu hii. Wenzetu walipokuwa hawakatazani na hawaamrishani, Allah aliwalaani. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Kanu la yatanahawna, lu'ina alladhina kafaru, walilaniwa waliokufuru, min bani Israila, katika bani Israil, ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, kwa vinywa vya mitume wao Daudi na Isa mwana wa Maryam. Kwa nini walaaniwe? Dhalika bima asaw, yamewafika hayo kwa sababu waliasi sana. Wakanu ya'tadun, na walikuwa wanapituka mipaka. Kanu, walikuwa, la yatanahawna, hawakatazani, an munkarin fa'aluhu, maovu wanayoyafanya. Labisa ma kanu yaf'alun, ni ubaya mkubwa mno waliokuwa wakiufanya. Qul hadhihi sabili, Muhammad waambie hii ndiyo njia yangu mimi, ad'u ila Allah, mimi ninalingania watu waje kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala basiratin, kwa elimu na hoja za wazi, ana wa manittaba'ani, mimi na wale wanaonifuata mimi, mimi na wafuasi wangu mimi. Hivi ndivyo tulivyo. Kila mmoja katika sisi ana jukumu la kufanya dawa kwa kiwango cha ilmu, ana jukumu la kuamrisha mema na kukataza mabaya. Na Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, wapatikane kundi miongoni mwenu wanawaita watu katika khairi, wanawaamrisha mema, wanawakataza mabaya. Kwenye hili ndiyo kumekusanyika khairi zote. Pakikosekana katika jamii watu wenye kuamrisha mema na kukataza mabaya, jamii hiyo imekwenda kuteketea. Wallahi, jamii hiyo imeteketea. Na mifano hiyo iko mingi. Mwenyezi Mungu amezungumza katika Suratul Qasas kwenye kisa cha Qarun. Sitaki kwenda huko kwa sababu itanitoa katika maudhui. Wale watu wa Qarun walipomuona Qarun, fakharaja ala qaumihi fi zinatihi, Akatoka siku moja nje, kavaa mavazi yake yale ya kifahari kuliko yote, mikufu mathalan, mapete, manini, viatu, kila kitu, katoka. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, wakasema wale watu wenye kupenda maisha ya kidunia, ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Wakasema la, na sisi laiti Mwenyezi Mungu angetupa kama alivyompa Qarun. Qarun ana nafasi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, pendelewa bwana hawa watu hivi. Huo ulikuwa ni mtihani na ilikuwa ni jambo baya walilolitamani. Waqala alladhina utul ilma, Mwenyezi Mungu anasema pale pale wakasema waliopewa elimu, waliopewa elimu walipoona jamii ya watu inatamani jambo baya, si jambo la kutamani. Wingi wa mali unaweza kumtia mtu kiburi. Ni mtu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe cha kumtosha, asiombe watu, yeye na familia yake. Man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafa fi jasadihi yamliku quta yaumihi fakaannama hiza lahu dunya. Mtume sallam anasema yoyote miongoni mwenu akiamka asubuhi ana amani katika nafsi yake, hana mafundo na msononeko wa moyo, hana mavurugu vurugu na watu, na afya yake, mwili uko vizuri, muafa fi jasadi, mwili uko safi kabisa. Yamliku kuta yaumihi, anamiliki chakula cha siku yake hiyo alionayo tu, cha kesho hakijui, anamiliki cha leo, lakini mzima wa afya alhamdulillah, kwenye moyo hana mazonge na mtu, moyo safi kabisa. Huyo kana kwamba dunia yote Mwenyezi Mungu kamkusanyia yeye. Ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipoona kwamba hawa wanatamani kitu kiovu na tayari kashaonekana Qarun, mali inamtia kiburi, ashaonekana mali inamtia kiburi, shaambiwa wewe wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya, ashaambiwa hivyo, tafuta akhera kwa mali aliyokupa Allah. Anawaambia watu innama utituhu ala ilmin indi, hii mali yangu bwana, mimi nimesoma kwa elimu yangu nimepata mali, msinipangie hapa nitoe zaka, hapa nimpe huyu hivi, hapa nifanye, msinipangie, mali ni yangu, na nyinyi mngesoma mngepata kama hivi. Jeuri, kiburi. Wasomi wakasimama kurekebisha huu ufa na uovu uliokwenda kutokea. Waqala alladhina utul ilm wailakum, wakawaambia ole wenu nyinyi, thawabullahi khairun liman amana wa amila saliha, kupata thawabu za Mwenyezi Mungu ni bora. Nendeni mkatafute ibada mfanye huko mupate thawabu, wallahi ni bora liman amana wa amila saliha kuliko hichi mnachokitamani. Wallahi ikawa ni sababu ya jamii kurudi nyuma kwenye ule uovu waliokuwa wanakwenda nao. Hili ni jambo la kuamrisha mema na kukataza mabaya, linawanusuru watu kiasi kama hicho. Angalia wale waliokuwa hawalifanyi hilo, Mwenyezi Mungu amesema wamelaaniwa, na hawa wenye kufanya kiasi kama hicho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawazungumza kwa mazuri kama hayo. Pana tofauti kubwa katika jambo la kulingania watu na kuwaamrisha mema, ni katika mambo yenye thamani kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwenye hili watu wamegawanyika sehemu mbili. Qismun afrata fi da'wati ila Allah, kuna kundi moja limepetuka mipaka katika kule kuwalingania watu kuja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fatajiduhu yasrifu kulla waqtahu, utawakuta watu hao wanatoa wakati wao wote fi da'wati, katika kuwalingania watu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wanasomesha kweli kweli, kimaliza kitabu hichi, kitabu hichi, kitabu hichi, wanalingania kweli kweli, walakin ala ghairi ilmin, lakini wanalingania watu pasi na elimu. Fayadhillu, anapotea yeye, wayudhil, na anawapoteza wengine. Fanajiduhu, utawakuta watu kama hao, yufti huna wa hunaka, utamkuta mtu anatoa fatwa huku na kule, anazungumza mambo mengi, wayatahaddathu ani din, na anazungumza mambo ya dini kwa juhudi kubwa, huna wa hunaka, huku na kule. Ukimtizama wakati mwingine anaitwa mufti, mufti kabisa, Sheikh mufti, anaitwa mufti. Wallahi kuna baadhi ya wakati mwingine mtu anataka ujitizame kwenye kioo ujionee haya wewe mwenyewe, mie mufti kweli mie? Tena anaitwa mufti wa, inatajwa nchi mbele, mufti wa nchi, sio mufti wa nyumbani kwake yeye na mkewe na watoto wake, Mufti wa nchi inatajwa nchi nzima. Wallahi billahi tallahi, ukimuuliza watoto wa mtume na wajukuu wake nitajie wote, wallahi atashindwa. Nitajie watoto wa mtume wote na wajukuu wa mtume, hivyo tu, swali hilo tu hapo hapo. Si mufti wewe, jibu swali hilo. Na ni mufti. Mufti ni yule ambaye nipe nikupe, anatoa fatwa. Basi kuna baadhi ya watu wako hivyo, watu wamekusanyana hivi kwenye chama chao, si chama gani? Haya, wewe kwanza leo utakuwa mufti wapi? Na wewe utakuwa mufti wapi? Na wewe utakuwa mufti. Haya, mamufti chungu mzima wanatoa mafatwa huku na kule kwa juhudi kubwa. Haya, umefika mwezi unataka kuandama, washaika makamera mbele hivyo, washajirekodi, na yeye mufti anjidanganya nafsi yake, ashaika makamera chungu mzima hivi. Wallahi wanakwenda huku na huku, wanaalikwa, wanapoteza magharama, wanalala kwenye mahoteli. Wewe si mufti, na anajijua mtu katika nafsi yake. Basi wayatahaddathu ani din, waweza kumkuta mtu azungumzia mambo katika dini huna wa hunaka, huku na kule, akhidhan bidhahiri min ad-dini, anachukua mambo ya juu juu tu katika dini, na wakati mwingine anasikiliza kanda hivi ninavyozungumza hapa kwenye huu muhadhara, anakaa nao, anakesha nao mwanzo mpaka mwisho, anaandika vile ninavyosema, na yeye kesho atatoa muhadhara hivyo hivyo. Mufti huyo anakaa anachagua mashehe wake, anawasikiliza mashehe mwanzo mpaka mwisho, alafu kesho anakwenda na yeye anazungumza mbele za watu, anapita mule mule, na yeye mufti vile vile achukua mambo juu juu, duna an yataammaqa fi maqasidi sharia, basi na kuingia deep katika makusudio ya sheria. Wama tasammu ilayhi fanajiduhu yuharrimu ma ahallahu Allah, utamkuta sasa anaweza kuharamisha kitu alichokihalalisha Allah. Watajiduhu yushaddid, na wakati mwingine unaweza kumkuta anashadidia, anatia uzito fi umurin yassaraha ad-dinu, katika mambo ambayo dini imeyafanya kuwa ni mepesi tu. Fayafiru nnasu minhu, tahamaki sasa watu wanaanza kumkimbia yeye, wa min da'watihi, na ule ulinganizi wako, watu wanaanza kuchukia dini, wanaanza kuchukia elimu kwa sababu ya maneno yake. Wa hadha bisababi qillati fahmihi wa ilmihi wa su'i tatbiqihi, na hii inakuja kwa sababu ya uchache wa elimu yake na uchache wa fahamu zake na vile anavyofanyia kazi hiyo elimu. Hili ni gurupu la kwanza. Wapo watu wa sampuli kama hiyo. Elimu zetu ni ndogo, lakini tayari tushachukua majukumu ya kuwa mamufti. Na ukishakuwa mufti, wallahi billahi tallahi, ukiulizwa swali mbele za watu utaona haya kusema sijui, nipeni muda mpaka kesho. Ushaitwa mufti, Sheikh, ushaitwa mufti. Kwa hivyo inabidi swala limekuja pale, wewe utoe tu maamuzi, halafu baadaye anakwenda kujidanganya huko nyumbani kwake mbele za watu, ah, nitastaghfiru. Utastaghfiru? Ushapoteza watu huko mbele, utastaghfiru vipi? Hivyo ndivyo mambo yalivyo, na haya mambo yanafanyika na wenyewe wanajua, wanaharibu mambo kisha wanatuambia lo, huu tuliokamata ni moto huu, tuombeeni dua. Anajijua mtu kama kakamata moto anataka ombewe dua. Hilo ni kundi la kwanza. Qismun, kundi la pili, farrata fi da'wati ila Allah, wakaharibu wakawa na uzembe mkubwa katika kufanya da'wa, katika kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Najiduhu, tunawakuta watu hawa tukiwatizama vizuri, yaishu wa yahya la yataallamu alilm alshar'i. Uwezo kumkuta mtu humu ndani tunaishi naye hajifunzi chochote katika ilmu ya kisheria, wala yad'u ila Allah, na hafanyi da'wa kuwaita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walau biayatin au hadithin, hata kwa aya moja au hadithi vile vile, au hata bihusni akhlaqihi, au hata kwa zile tabia zake nzuri tu, iwe yeye ni sababu ya kuwavuta watu katika kheri, wa jamili ibadatihi, na ibada zake nzuri tu za kuwavuta watu katika kheri. Fahuwa yaishu liyaakula wa yatamatta. Kuna baadhi ya watu wanaishi humu duniani ili maisha yao yaende tu, yeye ale apate astarehe, wala hamma lahu illa dunya, hana hamu ya jambo lolote isipokuwa dunia yake iende vizuri. Wa akhiru ma yakhturu bibalihi, jambo kubwa la mwisho kabisa linalopita katika akili yake, amru hadha dini wa waqi'ihi, fayamutu wala athara lahu yadhkuruhu bihi nnasu. Tahamaki unamkuta mtu huyo anakufa hajaacha athari yoyote ambayo watu watamtaja yeye na kumkumbuka yeye kwa athari hiyo. Wabidhalika yakunu mimman khadhala lislama fi hayatihi, mtu huyo Anahesabiwa ni katika watu walioudhalilisha Uislamu katika uhai wao. Wama aktharu tilka taifa minan nasi wala haula wala quwwata illa billah. Na ni wangapi wangapi katika watu wenye kufanya kama hivyo. Wa minhum, na kuna baadhi ya watu yad'una ila nnasi wayadhkuruna ayati alqur'ani wa ahadithi sharifa, wanawalingania watu kuja kwa Mwenyezi Mungu na wanazitaja aya na wanataja hadithi bighairi maqsudillahi wa rasuli sallam, pasina au kinyume na makusudio ya Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wasallama, biqillati ilmihim wa fahmihim, kwa uchache wa elimu zao na fahamu zao, wattiba'an li ahwaihim au wattiba'i ahwaihim, na wakati mwingine ni kwa kufuata matamanio ya nafsi zao. Fa ahallu ma harrama Allah wa haramu ma ahalla Allah, wakayahalalisha aliyoyaharamisha Allah na wakayaharamisha aliyoyahalalisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa uzembe wao wa kuto kusoma dini. Wako baadhi ya watu grupu hili la pili vile vile hawasomi dini, wao hawana bahthi katika dini, lakini utawakuta wanatoa mafatwa na wao vile vile kwa uzembe uzembe. Na hawa ndio wale Mtume aliyosema sallallahu alayhi wasallam, wal iyadhu billah, inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min an-nas walakin yaqbidhu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Mwenyezi Mungu haichukui elimu kwa kuwapokonya watu kwa nguvu, nipeni elimu yangu, nipeni elimu yangu, la. Wa innama yaqbidhu al-ilma biqabdi al-ulamai, Mwenyezi Mungu anaichukua elimu kwa kuondosha wasomi. Utakuta wasomi wanadondoka. Ukiona wasomi wanadondoka, jua Mwenyezi Mungu anaondosha elimu duniani. Hatta idha lam yubqi aliman, mpaka itafikia wakati hatobakia msomi tena katika ulimwengu. Wakati huo ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watawafanya viongozi wao ni watu wajinga. Wallahi, anapewa mtu cheo cha uimamu au umufti au vipi, wallahi Qur'ani hajihifadhi yote, hadithi za Mtume wallahi 40 an-Nawawiyya, 40 hadithi za Nawawiyya hajazihifadhi. Huyu kashakuwa mufti katika jamii. Kuna baadhi ya watu huko wana mambo makubwa. Mwenyezi Mungu atuhifadhie jamii zetu. Haya, hizi ni hali zipo katika jamii za Waislamu. Anasema wako baadhi ya watu si wa kusoma wao, si wa kujibidiisha kwenye kusoma, lakini kwenye kutoa fatwa kwenye mambo ya dini vimbele mbele kweli kweli. Na wakati mwingine hata humu kwenye maskani zetu tunazokaa humu, uweza ukawakuta watu wamekaa wanazungumza jambo la dini. Subhanallah, wewe ukipita pale unasikia hilo jambo wanalolizungumza, ukiulizwa wewe wasema ame hilo siwezi kulijibu kwanza mpaka nikapitie vitabu. Lakini unamkuta mtu kasimama anawatolea watu macho analizungumza hilo jambo. Tena anavyosema hata Mwenyezi Mungu asema hivyo. Akasema wapi hivyo Mwenyezi Mungu wewe? Hata Mtume kasema hivyo, Mwenyezi Mungu asema wapi? Kuna watu kwenye dini wamefikia katika level kama hiyo, kwenye kuyahalalisha aliyoharamisha Allah kwa uzembe kabisa, hawataki kusoma. Na kuna watu wamesoma, lakini ni kule tunakotoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa ilmu ya dini, lakini wakayadhoofisha mambo, wakawa na tasahul katika uzembe katika dini, mpaka ikafikia wakati ya haramu yakaonekana ya halali. Wallahi, kuna baadhi ya mambo hususan katika jamii zetu, haya mambo lazima tutanabahishane, lazima tutanabahishane, kwa sababu ni mambo mazito yenye kuangamiza watu. Yakinyamaziwa mambo kama hayo, tunabeba dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika jamii zetu tumebubikwa sisi na jambo moja la watu kuabudia maiti na kuomba maiti. Limekuwa ni jambo sugu. Watu wameaminishwa utukufu wa baadhi ya watu, uwalii na usharifu na ukadha na ushehe na unini, wakaaminishwa mpaka wakaambiwa wayafanye mambo kwa watu wale au kwenye makaburi yao, mambo ambayo hayakufundishwa au hayastahiki kufanyiwa watu au kufanyiwa kwenye maeneo kama hayo. Sasa kuna baadhi ya mashehe zetu watayahalalisha hayo, si kwa sababu hawajui kwamba haya mambo ni haramu, wanajua kwamba haya mambo ni haramu, lakini kule tulikotoka, wala takunu kallati nakadhat ghazlaha min ba'di quwwatin ankath. Mwanzoni watu washafuma kwa nguvu. Wallahi, kuna baadhi ya mashehe katika miji yetu huko Kuna vipindi watu walikuwa wanafukua fukua makaburi, makaburi yale yanafukuliwa kwa sababu watu wanaabudia makaburi. Mtume amekataza watu kuzikana misikitini. Mashehe wakawa na hamasa, sisi vijana tuko tunawatizama tu, wakayafukua fukua makaburi, na wakiambiwa sema hii ni jihad, jihadi kubwa ikawa. Kwa sababu gani? Watu wanaabudia makaburi haya, wanakuja kuomba hapa kwenye makaburi. Haifai mtu kuja kuomba hapa alafu akaitakidi kwamba ndo pahala pa kujibiwa dua zake wepesi. Baada ya miaka kadhaa kwenda, mashehe wale wale, uzembe katika dini umefikia kiasi kama hichi, kwa sababu ya mujamala mwingi, kutizamana usoni, watu wawe na kitu kimoja. Jamaa, hatuwezi kuwa kitu kimoja na mtu ambaye anamshirikisha Mungu. La ilaha illa Allah imefarakanisha baina haki na batil. Sunna za Mtume zimefarakanisha baina ya haki na batil. Mtu yoyote hawezi kutukusanya sisi na wasanii wenye kuimba majimbo hawa. Akatwambiaje? Akatwambia msifarakanishe watu, tutafarakana kwa sababu huyu ni muovu na sisi hatutaki huu uovu. Hivyo hivyo kwenye dini, huwezi kutukusanya sisi na Shia pahala pamoja ukatwambia jamani, kuweni kitu kimoja, hii ni dini. Sisi tunasema mke wa Mtume hajafanya uchafu wa zinaa, huyo anasema amefanya uchafu. Hatuwezi kukaa pahala pamoja na huyo anasema Mtume mke wake kafanya uzinifu kabisa kabisa. Sisi tunasema hii Qur'ani imekamilika, haijachafuliwa. Hawa baadhi ya mashia wanasema hii Qur'ani ni mapungufu. Qur'ani yenye ukamilifu iko wapi? Imamu Mahdi anayo kwenye mapango. Sasa kwa nini akae naye kwenye mapango na sisi tunataka uongofu huku? Si atuletee tusome huku. Qur'ani yao iliyokamilika iko huko. Twasema we utulinganie umoja sisi na hawa kivipi? Sisi tunasema ni haramu mwanamume kumuingilia mkewe kinyume na maumbile. Hawa kwao ni ibada kubwa hiyo, kubwa kabisa. Tena wengine huwaambia wale wanawake wanaowasilimisha huko, kuna wanawake husilimu huko kisha wakanaswa na mashia, basi wakawaambia hii ni sunna ya Bwana Mtume hii. Maskini hawajui sunna nini, lakini kwa sababu amesilimu wakaachia milango wazi, wakaharibiwa haribiwa, wakachafuliwa chafuliwa kweli kweli, mpaka inafika siku maskini Mwenyezi Mungu anampa hidayah, mwanamke anakuja kuuliza, kwani hii sunna manake nini eh? Hili neno sunna ya Bwana Mtume manake nini? Hufahamishwa, ukiambiwa sunna ya Bwana Mtume manake ni kufuata mwenendo wa Bwana Mtume. Ala, kwa Bwana Mtume katika mienendo yake ni hivi kumbe. We. Nani kakwambia maneno hayo? Mbia mimi mume wangu nyumbani hunitajia sunna hii, na mimi akisha kunitajia sunna mimi sijui dini. We khabithi, unasema hii ni sunna Bwana Mtume. Shia mkubwa wewe. Huyu ukatukusanya naye sisi tukae naye meza moja kivipi? Utambie Uislamu mmoja huu? Hawa wachafuzi. Hatuwezi kuwa kitu kimoja abadan aslan. Ambao wao wanaitakidi kuabudia makaburi, kugaragara kwenye makaburi, kusujudu kwenye makaburi, kuomba kwenye makaburi. Hatuwezi kuwa sawa nao kwa sababu itikadi zimetofautiana, pana uchafu. Basi ibakie hivi hivi. Ndio Mwenyezi Mungu akasema liyahlika man halaka an bayinatin wa yahya man hayya an bayina, ili aangamie atakayeangamia baada ya mambo kubainishwa, na apate uhai yule atakayepata uhai baada ya mambo kubainishwa. Wallahi, kuna baadhi ya mashekhe tunawaheshimu, mashekhe wakubwa, lakini kwa mafundisho wanayoyatoa hatuwezi kuwanyamazia kimya abadan abadan. Shekhe mkubwa anaheshimika, amekaa mbele za watu chini ya makaburi, wamekusanyana chini ya makaburi, kisha awaambie watu hakuna tatizo kuja kuomba dua hapa kwenye makaburi, na kila ukisogea karibu hapa chini ya haya makaburi ndo nzuri zaidi. Wewe uyadare tu maguu yako hapa, yaje hapa ugare hapa uje usimame. Ya akhi, unaufungua mlango mbovu ambao wanaovyuoni wameuzungumza vikali. Kwa mfano, Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anasema katika kitabu chake Majmu'ul Fatawa juzuu ya 27 ukurasa nambari 165, anasema wa amma ziyaratul quburi. Huu ni mfano tunatoa na muda nao umekwisha. Kwa nini hatuwezi kuwa kitu kimoja? Lazima tupishane, tutofautiane. Mfano ni hivi: ama jambo la mtu kwenda kutembelea makaburi, ziara. Wako baadhi yetu sisi katika ndugu zetu wana kitu kinaitwa ziara maalum ya kwenda kutembelea makaburi. Kufanya nini makaburini? Liajili duai indaha, kwa ajili ya kwenda kuomba dua kwenye makaburi. Yani mimi natoka hapa na kwenda kwenye makaburi ya mashehe fulani, pale ndo nikaombe dua.
Msikiti haujakutosha we? Msikiti si ndio Mwenyezi Mungu alosema wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Nenda kaombe msikitini, wallahi khairu biqa'il ard, maeneo bora katika ardhi yote hii ni haya maeneo ya misikiti. Omba dua humu, Allah kujibu. Sasa kuna baadhi ya ndugu zetu huenda huko na mashehe wakubwa tunaowaheshimu na wanaoheshimika ndio huwaambia watu hakuna tatizo, njoni muombe hapa. Na kuna baadhi ya mashehe walioyapinga hayo mwanzo, sasa hivi wamesema hakuna tatizo kwenye hilo. Ukawa ni uzembe mkubwa, umma mkubwa wa Kiislamu ukavamia uchafu ule wa kwenda kuomba dua makaburini pale. Sikiza wanavyona waheshimiwa, wanasema kufunga safari ziara makaburini kwenda kuomba dua pale, au tawassul biha, au kufanya tawassul, kumuomba Mungu kupitia baraka za haya makaburi. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa baraka za huyu alozikwa hapa, kwa jaha yake, na husema na jaha iko, wakana inda Allahi wajiha. Sio hivyo, sio hivyo shekhe, tunakuheshimu, siwaambie watu hivyo. Tukianza kupapurana hapo tumamvunjia heshima shekhe mkubwa, basi asiwapotoe watu hivyo. Wakana inda Allahi wajiha, sio hivyo. Hakuna hata sahaba mmoja au mwanachuoni alosema wakana inda Allahi wajiha ni kumuomba Mwenyezi Mungu kupitia jaha ya huyu shekhe. Hamna hiyo kitu. Kwenda kutawassal kwenye makaburi au alistishfa'i biha, kuomba shafaa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa makaburi. Asema fahadha lam ta'ti bihi shari'atu aslan, jambo hilo hakuna sheria yoyote inayoashiria hivyo katika Uislamu. Hakuna pahala tumefundishwa hivyo. Biri mtu aseme kwa hadithi fulani sahihi au aya fulani ya Qur'ani tumefundishwa sisi kwenda kutembelea makaburi kwa ajili ya kuomba dua pale, na kwamba ukiomba dua pale ndiyo pahala akrab pa kujibiwa dua yake mtu. Biri. Anamaliza kwa kusema walihadha, na kwa sababu hiyo, kwa vile hatukufundishwa, kanati sunnatu inda sahaba, imekuwa sunna ya bwana mtume kwa masahaba wote, wa aimmatul muslimin, na maimamu wa Waislamu, idha sallama alabdu ala nabii sallallahu alaihi wasallama, mja muislamu anapomsalimia mtume pale kwenye kaburi lake, wa sahibaihi, na wale maswahaba wake wawili Abu Bakari na Omari, anaposalimia mtu pale, sunna ya bwana mtume an yad'u Allaha mustaqbila alqibla, amuombe dua Mwenyezi Mungu kuelekea kibla, wala yad'u mustaqbila alhujra, wala asiombe dua kuelekea kaburi. Hii ndiyo miongozo ya wanaovyuoni. Ni kaburi la mbora mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanawavyuoni wetu wanasema hatukufundishwa kuelekea pale kutaka, hakuna mafundisho hayo. Anasema walam a'lam al-a'imma tanaza'u, wala mimi sijui kwamba kuna maimamu waliozozana fi anna sunnata, kwamba ni sunna ya mtume sallam istiqbalu alqibla waqta duai, kuelekea kibla katika wakati wa kuomba dua. Hakuna katika wanavyuoni waliozozana katika hilo. La istiqbal alqabr an-nabawi, si kuelekea kaburi la bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo wanavyoelekeza wanaovyuoni wetu waheshimiwa. Huu ni mfano tu. Sasa tukikuta mashehe katika jamii zetu wamefikia katika tasahul mpaka mambo kama haya maovu, maanake baadhi ya wanaovyuoni wanasema mtu akienda pale kuomba dua pale hamuombi yule maiti, amuomba Mungu, lakini anaitakidi pale ndiyo pahala pa kujibiwa dua kwa wepesi. Hiyo inaambiwa ni bid'a, uzushi huo. Hakuna mtu aliyokufundisha hivyo. Akianza kumuomba yule sasa, ewe fulani, we kwa baraka zako tumekuja hapa, kaburi lile wakaligusagusa wakalirambaramba baadhi ya wakati, wengine wakachukua mchanga wa kaburini pale, mtu akaenda akaweka nyumbani kwake, mwingine akachukua kachana kile kitambaa kilichowekwa pale akaweka nyumbani kwake, ili mradi anaitakidi baraka baraka, na maombi humpelekea yule, niombee huko, nyinyi mko karibu na Mwenyezi Mungu huko, na sisi tutakuja karibuni, basi mtufanyie wepesi. Akipeleka peleka maombi kama hivyo, huu sasa huwa ni ushirikina. Sasa Uislamu umezuia watu kwenda kuomba dua kwenye makaburi, kwenye kitu katika Uislamu kinaitwa saddu dharia, kufunga mlango wa kuelekea kwenye jambo. Unafungwa mlango watu wasende kwenye shirki kwa kuto kuzikana misikitini huko, kwa sababu sisi tuliozika hivi sasa miaka 10, 20, 30 mbele, 40, 50 mbele, tutaondoka sisi sote hapa.
Kitakuja kizazi kipya. Hicho kizazi kitakachokuja hatuwezi kujua wataitakidi nini kwenye haya makaburi. Sema hawa watu watukufu hawa wamezikwa hapa, mbona hawajaenda kuzikwa kwenye maziara kule, wakazikwa hapa? Waonesha kuna jambo hapa. Na pengine mtu mmoja tu akaanzisha hiyo itikadi ya kipuzi. Pelekeni maombi, msifanye masahara. Wazee wetu pengine ilikuwa hiyo, pengine kuna watu wakaibeba ndivyo, wakaanza kuomba. Shirki zikaanza kupamba moto. Imeanza hivyo hivyo shirki kwenye zama za Nabii Nuhu. Hivyo hivyo watu wametengeneza vijisanamu, kizazi kile kilitengeneza sanamu yamekufa, waliokuja baadaye ndio wakaanza kuabudu haya masanamu. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, katika jamii zetu ziko hizi hali na watu wanatakiwa wazichunge na wazizingatie vizuri. Jamii inakokwenda inajaribu kutuvuta pamoja. Wallahi ni kheri kubwa kutuvuta pamoja Waislamu tukawa kitu kimoja, amri ni moja, ikitolewa katazo ni moja, lakini kwa sharti iwe sote tumekaa chini ya kivuli cha Qur'ani na Sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na vile walivyofahamu masahaba. Tukiwa hivyo hatuwezi kugombana milele, lakini kuna baadhi ya watu wanachukia hivyo. Kwa nini iwe hivyo? Hawa ndugu zetu hatutoweza kukaa nao sawa sawa, na sisi ni wajibu wetu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma hdi qaumana fa innahum la ya'lamun, Allahumma hdi qaumana fa innahum la ya'lamun, Allahumma hdi qaumana fa innahum la ya'lamun. Mwenyezi Mungu awaongoze ndugu zetu, hakika wengi hawajui walifanyalo katika hayo mambo ya shirkiyat na mambo ya bid'ah. Inshallah leo tumeweka darsa hii ya dharura, haikuwa katika ratiba kabisa kwa sababu ya mipango ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio amekadiria iwe hivyo. Tulikuwa na ratiba refu kidogo ya kwenda visiwani, lakini Mwenyezi Mungu amekadiria makadirio yake, imetubidi lazima kwa haraka haraka kurudi Tanzania. Kwa ajili hiyo nikatakiwa kuweka mazungumzo mafupi haya ambayo tumezungumza kwa ajili ya kukumbushana, kupeana faida, lakini pia vile vile ni mlango wa kuagana kwa wema na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kama alivyotukutanisha hapa katika msikiti huu kwa furaha na amani, pia vile vile atukutanishe katika pepo pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inshallah tulikuwa pamoja kwa muda mrefu sana, takriban mwezi mmoja na siku kadhaa, mwezi wote wa Ramadhani, kwa ajili ya harakati mbalimbali za da'wa na ibadati mbalimbali. Lakini sasa umefika wakati wa kuagana vile vile, na si kwamba tunaagana kwa vifo, maana watu wasije wakaanza kulia hapa bure. Unajua kidogo mtu ukimzoea, mara kisikia maneno kama hayo ya kuagana tena, mara machozi hayo yanaanza kutoka toka. Hatuagani kwa vifo. Inshallah mimi hapa pashakuwa nyumbani kabisa kabisa kabisa. Yaani ingekuwa sheria ya Kiislamu imeruhusu kuoa zaidi ya wake wanne, basi mimi ningekuwa na wakwe wengi hapa, wengi wengi mno. Lakini kwa vile Uislamu umeruhusu mwisho wa nne, ndio hatuna budi, inabidi tuwe na wakwe wanne tu. Kwa hivyo hapa ni nyumbani. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipeni kila la kheri kwa ukarimu mkubwa mlionionyesha. Siwezi kuelezea kiasi gani furaha yangu iko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndio anajua ni kiasi gani nimefarijika mwezi wa Ramadhani huu wote kuweko hapa. Khasatan wa akhussu bidhikr watu wa misikiti miwili, Masjid Musa na pamoja na Masjid Yusuf. Nitamani Masjid Yusuf iitwe Masjid Ibrahim ili tuseme suhufi Ibrahim wa Musa, lakini kwa vile ni Masjid Yusuf basi haya hivyo hivyo. Yusuf pia ni nabii wa Allah. Misikiti hii miwili imefanya juhudi kubwa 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 sana kuhakikisha mimi niko hapa na niko na furaha na family, hakuna jambo lolote ambalo limenikwaza billahi alaikum mwezi mzima huu, bali naona ni ile upeo mkubwa wa ukarimu wallahi. Na mimi kwenye hili na walaumu watu wa Mombasa sana, ukarimu wenu unapindukia mipaka, lazima mjichunge, sababu ni hatari mpaka mtu unatamani usiondoke ubaki Mombasa na una kwenu huko una wazazi huko, unasema lo, siku zimefika za kuondoka. Ni hatari ukarimu ukifikia kiasi kama hicho. Tukirimuni kiasi cha haja vile vile, ili ikifika muda wa kuondoka tusimwage machozi. Maanake hapa kama si uje na dume ningemwaga machozi kweli kweli hapa, ndo naondoka eti kesho. Lakini ni ukarimu, ni tabia nzuri, lakini lo, umepinduka mipaka. Namuomba Allah tabaraka wa taala kuzidisheni ukarimu na kupambeni kwa tabia njema, lakini vile vile tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie juhudi zote hizi tulizozifanya Ziwe zimekubaliwa na ziwe ni sababu ya kufutiwa madhambi yetu na Allah subhanahu wa ta'ala kutuingiza katika pepo yake. Kesho insha Allah tutaondoka. Dua zenu tunatarajia sana, safari ni refu. Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe salama huko tunakokwenda, na tutakuja kukutana tena insha Allah kwa furaha na amani. Wa ila huna wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan.